Karibu Tuzo Online.
Cha kwanza sisi kama wachezaji tunajua mchezo Simba na Kagera unakuwaga sio mchezo mwepesi, ni mchezo mgumu, na tunajua design gani ya jinsi Kagera anapokuja ku approach Simba anapokuja kucheza nao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuweza kuhakikisha tunaweza kupata pointi tatu, na tunachoshukuru zaidi kwamba benchi letu la ufundi wamefanyia makosa yote kazi na wametupa approach nyingine ya kuweza kwenda kufesi Kagera Sugar. Sisi kama wachezaji kikubwa kabla ya ligi kuu kuanza huwa tunakuwa na malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama wachezaji pamoja na klabu. Kwa hiyo tunapokuwa kambini au mazoezini huwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kutimiza majukumu yetu tuliojiwekea sisi kama sisi na majukumu yote ya klabu. Kwa hiyo kila mchezo tunapoingia tunahitaji kucheza kwa ajili ya kupata pointi tatu ili kuhakikisha yale malengo yote ya klabu tumeweza kuyafanikisha kwa 100%. Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba nawakaribisha wanasoka wote na wapenda mpira wa Tanzania kuja kwa wingi katika mchezo huo. Vile vile napenda kuwapongeza pia mashabiki wetu wa Simba kuweza kujitokeza katika mchezo uliopita, wameweza kujitokeza kwa wingi kuweza kutupa support, na sisi kama wachezaji tunahitaji support yao kubwa zaidi ya vile walivyofanya katika mchezo wa Kagera wa Geita Gold. Kwa hiyo tunahitaji sana katika mchezo huu wa Kagera waweze kujitokeza kwa wingi ili kuweza kutupa support kwa ajili ya kuweza kufanikisha katika mchezo huu kuweza kupata pointi tatu.
Sina mengi, nafikiri yangu ni kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, maandalizi yako vizuri, manake ni mechi ya pili ya ligi. Kile nitajaribu kusema ni itakuwa mechi ngumu, maana ukijaribu kuangalia Simba wamefanya usajili wao, sisi tumefanya usajili wetu, na kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atupe game iwe nzuri na vijana maybe wasipate majeraha matatizo lolote katika uwanja.
Kagera wamekamilisha maandalizi, wanachoomba ni kudra za Mwenyezi Mungu kuepushia majeraha kwa.
Swali zuri. Kile mimi nitasema ni preparation always, tunasemaga una prepare kwa kila match unaocheza. Kwanza tumekuwa na game plan yetu na Azam imekataa, Azam wamepata ushindi. Though nawapongeza vijana, maanake kama ulitizama mechi vijana walisukuma, ni ile tunaweza sema bad day in office. So ni mechi nyingine, mechi ya Simba tunajua mechi nzuri, mechi kubwa, wana kocha mgeni, wachezaji wengi, anajaribu kutengeneza timu yake, kujaribu kuangalia anaingiza, wajaribu kuingiza hawa akiwatoa hawa akiwatoa. That's the moment kwa kocha yote anapata kwa wakati kama huu. So mimi kile nitasema ni najua ni timu nzuri Simba, nawapa heshima yao, wamekuwa mabingwa kwa muda mrefu, na naweza sema timu kubwa ambapo lazima tuwape saluti ili tuwaheshimu, na tunakuja kwa ule uwanja kuwa kama underdogs, but dakika 90 zitaamua, na kile najua ni kocha anajaribu kuweza kutengeza timu ni bado hajapata. Mimi same thing ni hivyo hivyo, najaribu kutengeza timu yangu bado sijapata, so nitajaribu kuweza kuona, maanake battle ya katikati ndio itaamua mchezo wa kesho. Yeye atajaribu kutumia sana katikati na mimi pia vile ndio nasema best team ile battle ya katikati, atakao win battle ya katikati ana uwezo mkubwa kushinda mechi ya kesho.
Asante coach.